Kwa jinsi ambavyo wewe umeona ile saa ya tuanzie kwanza kwenye saa ya Harmonize ambayo pia by the way ili trend sana kwa namna yake. Kwa kuangalia una mimi by the way nimefika kabisa dukani kwako na unauza saa hii Richard Mille ni ambayo ulivaa Harmonize na hiyo i the same umesema, lakini bei yake ikoje exactly kabisa? Na je, ni yenyewe na sio fake au
Ile alivaa Harmonize ile sio original, ni fake.
fake?
Lakini sasa mimi nakwambiaje kwamba ile saa alovaa ni fake? Kwa nini nakwambia fake? Hizi Richard, kama nilivyokuambia Richard Mille, hizi Richard Mille zipo za 60,000, zipo za 250,000, zipo za 500,000, ziko za bilioni 1, ziko za milioni 500, ziko za bilioni. Sasa utasema vipi saa ya 60,000 ukasema ni original?
Unaweza kuniambia hii saa ambayo ulikuwa umevaa Harmonize na ndio hii ambayo unaniambia exact, tuambie ni bei gani?
Hizi ni 60,000.
Yes, mambo ni aje mwana Afrika Mashariki na popote pale duniani ambayo pia unaifuatilia vizuri sana Carrymastory TV. Asante sana kwa wewe ni mmoja ya number one fan kwenye kupitia Carrymastory TV. By the way, leo nipo maeneo ya Kariakoo na nimekuja kwa ajili ya kuhakikisha kabisa tunapiga story na baadhi ya wafanyabiashara ambao pia wako maeneo haya. Bana juzi kati kulitrendi sana moja kati ya picha ambayo pia ikimuonyesha moja kati ya wasanii akibongobongo, namzungumzia Harmonize akiwa amevalia saa. Sasa ile saa, kuna moja kati ya peji ambayo iliposti ikimuonyesha kwamba ile saa aliyokuwa amevaa ni fake, au sio? Tumeona baadhi ya mastaa ambao wanajaribu jaribu kuvaa vitu vyao, na kwa maana kwamba ni moja kati ya kitu ambacho kimezungumziwa sana. Sasa leo nipo katika duka la saa ambalo kwa asilimia kubwa linauza saa OG, inamaanisha saa original. Mimi naitwa Roger, karibu kwa ajili ya kupiga story na mshikaji wetu hapa ambaye leo tunapiga naye na tafahamu. Unajua watu wanavaa saa lakini saa hawajui ni aina gani ya saa tunavaa. By the way, tuko na mtaalamu ambaye pia anafanya biashara za saa. Mzee wangu unakwaje?
Kama kawa niambie.
Fresh.
Fresh.
Okay, nimekuvamia leo dukani kwako kabisa. Naona masaa kama yote mzee.
Mzigo wa kutosha upo.
Okay.
Ndio.
Sawa, ni saa za aina gani kabisa kwa asilimia kubwa wewe unauza hapa? Maana kuna grade za saa na saa. Yaani ni saa za aina gani? Maana wengine wanapenda gold, wengine wanapenda silver, wengine wanapenda saa casual, saa za tofauti tofauti.
Sisi tunauza saa aina zote. Aina zote sisi tunauza. Kwa hiyo ni mtu tu kusema kuchagua tu anataka saa aina gani. Lakini saa aina zote sisi tunazo.
Kuna saa mpaka ya shilingi 10,000, sio?
10,000 hatuna. Saa bei zetu tunaanzia shilingi 50,000 na kuendelea. Yeah.
Okay. Saa ya gharama kabisa ambayo iko hapa ni saa ya kiasi gani?
Saa gharama kabisa kwa Tanzania ambayo tumezileta, ambazo sasa hizi unaweza ukazipata kwetu kuanzia milioni 10.
Milioni 10. Saa hiyo ikoje hiyo saa ya milioni 10 hapa tuione?
Ya gharama kabisa ndio. Mashine hizo bro, mashine sana zipo.
Tuione au?
Ipo kwa imekuja kwa oda na nafikiri kuna mtu ashapelekewa ile saa yake.
Okay.
Kwa hizi ambazo zimebaki saa hizi hapa ni hizo milioni 9, 8 na kushuka chini zipo. Yeah.
Hiyo ni saa milioni 10.
Zipo.
Kiwanja hicho mzee.
Bro, watu wanapasuka mkononi. Yeah.
Watu wanaweza kukata sasa mkono.
Watu ambao wanajua saa wanaweza kukata mkononi kama unavyosema.
Okay.
Yeah, lakini wakuta Tanzania unajua ile elimu ya saa bado haijafika sana. Watu hawajui thamani za saa. Umeona? Lakini wangekuwa wanajua thamani za saa ndo kama hivyo wanavyosema watu wangekata mkononi. Baadhi ya watu wapo wanajua jua saa, kwa wanajitahidi wanavaa zile saa kidogo.
Ambacho ni surprise ni kwamba moja kati ya sehemu ambazo inasemekana huwa wanauza vitu cheap ni sehemu kama hii ya Kariakoo. Na kitu ambacho ni surprise zaidi ni pale ambapo uliponiambia Kariakoo kuna saa ya shilingi ya milioni 10.
Nikupe tu siri. Wafanyabiashara wote unaoona hapo Tanzania ambao wako sehemu tofauti tofauti nje ya Kariakoo wanakuja kuchukua mzigo Kariakoo. Sema huko walipo huko ndo wanajibrandi tu kwamba njoo sehemu fulani, labda sijui Mlimani City, sijui wapi wapi, sijui Oyster Bay, sijui wapi huko, sijui wapi, unajua yani wao, lakini hapa Kariakoo lazima waingie. Kwa huko wanajibrandi tu, si niko Sinza, niko sijui wapi Kinondoni, wanajibrandi tu, lakini lazima waingie Kariakoo kuchukua vitu, na wanatufuata sisi matajiri wa Kariakoo, wanafuata, wanachukua mzigo wanapeleka huko kwao, wanakuuza wanavouza, lakini lazima waingie town hapa.
Bana, mshikaji wangu bana, unaambiwa hapa kuna saa ya milioni 10. Yaani ulishe kuvaa saa ya milioni 10 wewe?
Mshikaji wangu naomba sana. Unajua mimi saa huwa naziona tu, lakini pia kikubwa kabisa ambacho mimi kimenifanya leo niweze kupiga story na wewe ni pale ambapo nilipoona ile picha ya msanii Diamond, I mean msanii Harmonize. Harmonize ilipostiwa saa yake, ilikuwa ni saa like saa ambayo umeivaa, nimeiona hapa eh. Hebu nyanyue mshikaji wetu aione.
Hii ni Hublot, yeye alivaa Richard Mille.
Umesema hii ni?
Hii ni Hublot. Yeah, yeye alivaa Richard Mille na nafikiri juzi niliongea kuna interview fulani hivi. Sema ile saa si hapa tu imetuishia, lakini ni kama hii unavyoiona hii saa yake alivaa ni nyekundu kote. Sawa eh? Lakini hii ya kwetu sisi ni nyekundu afu ina weusi afu ina stone stone. Sawa, ila yeye ya kwake ni nyekundu yote.
Hii inaitwaje?
Richard Mille.
Richard Mille.
Ndio. Sasa ukizoom hii saa hii na ile aliyovaa ni sawa. Sema tofauti inakuja tu hii ya kwetu, hii ambayo imebaki hapa kwetu ina nyeusi, lakini the same quality. Sawa eh? Ndio hivyo hivyo. Sawa. Kwa sababu hizi Richard Mille zipo sana hizi wanazitengeneza kwa zipo kuanzia watu wanauza 60,000, 50,000, zipo za 200,000, zipo za 500,000, zipo za milioni 1, zipo za milioni 10, milioni 200, bilioni.
Hii Richard Mille.
Hii Richard Mille sema inategemea na quality, unataka quality gani? Ndio.
Kwa hiyo hiyo Richard Mille ambayo alivaa Harmonize na hii ina tofauti gani?
Ni the same.
The same.
The same quality.
Na ndio hii ambayo amevaa.
Ndio hiyo hiyo.
Na kwa mtu ambaye pia pengine labda zilionekana zile picha zikimuonyesha kwa sababu ilipostiwa na peji moja ambayo inauza saa.
Ile page nafikiri iko na Nigeria, si nafikiri kitu kama Nigeria. Sikufuatilia sana ila nafikiri kitu kama hicho. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuniambia
Na kumposti peke yake, walimposti mpaka Diamond.
uliposti mpaka Diamond na kupitia ile ile saa.
Yeah. Kupitia Diamond nafikiri kuna Rolex fan ina gold afu juu ina stone. Yeah.
Kwa jinsi ambavyo wewe umeona ile saa ya tuanzie kwanza kwenye saa ya Harmonize ambayo pia by the way ili trend sana kwa namna yake. Kwa kuangalia una mimi by the way nimefika kabisa dukani kwako na unauza saa hii Richard Mille ni ambayo ulivaa Harmonize na hiyo i the same umesema, lakini bei yake ikoje exactly kabisa? Na je, ni yenyewe na sio fake au
Ile alova Harmonize ile sio original.
fake?
Ni fake.
Kwa hiyo ilikuwa sahihi.
Ni sahihi, ile saa sio original. Saa original bro ina vitu vyake. Umeona? Mimi najua saa. Kwa hiyo nikishaiona tu sana nakwambia hii saa sio original. Hii ni fake. Na original ya Richard Mille iko tofauti na fake. Kwa mpaka wewe mtu ambaye ana elimu ile na anajua saa, akiangalia tu anajua kwamba hichi kitu. Sema watu wana comment, juzi nilifanya interview na media fulani hivi, watu wakatoa sana matusi. Hawajui. Hasa kwa mtu ambaye anatoa ile tusi afu kimwangalia page yake amevaa saa ya 2500. Sasa huyu utaniambia anajua saa wewe kweli huyo? Hawezi hajui saa. Lakini sasa mimi nakwambiaje kwamba ile saa alovaa ni fake? Kwa nini nakwambia fake? Hizi Richard, kama nilivyokuambia Richard Mille, hizi Richard Mille zipo za 60,000, zipo za 250,000, zipo za 500,000, ziko za bilioni 1, ziko za milioni 500, ziko za bilioni. Sasa utasema vipi saa ya 60,000 ukasema ni original? Eh? Bro.
Kwa hiyo unaweza kuniambia hii saa ambayo ulikuwa umevaa Harmonize na ndio hii ambayo unaniambia exact tuambie ni bei gani?
Hizi ni 60,000.
60,000.
Yeah.
Kwa hiyo Harmonize alivaa ile saa ya shilingi 60,000.
Zile saa ni 60,000 bro.
Unahisi inaendana na yeye kwa hadhi yake ambayo pia sisi tunaiona kwamba
Hilo swali ungemuuliza yeye sasa. Yeye inaenda kwa sababu eh?
kuuliza wewe muuza saa na kuuliza kwa sababu mara nyingi wewe ndo unajua.
Unajua yule ni brand tayari. Yule ashakuwa ni brand, kwa anajibrand vile ambavyo yeye anaona vile anavyojibrand, sawa eh? Kwa hiyo hiyo hadhi unayosema wewe ni yeye mwenyewe ndo ana evaluate vipi brand na niyo yake. Lakini tukirudi nyuma katika ile saa sio original. Sawa eh? Ile saa sio original. Saa original ile Richard Mille bro haiwi na finishing kama ile ambayo alivaa yeye.
Kwa hiyo unaweza kuniambia hiyo Richard Mille nyie hapa mnayo OG yenyewe pia na yenyewe inauza kiasi gani?
Original hapa tulileta sema imeisha. Original tulileta sema ifanyaje? Imeisha. Zilizobaki sasa hizi ni hizi milioni 5, hizi za 500,000 ndo zimebaki sasa hizi zipo. Ziko chini hapo. Hapa ni ofisi tu, hapa nimekuleta store kwa ajili ya vitu vya jumla jumla tu. Lakini tukishika chini hapo ndo unaweza kuziona saa zote zile tumezipanga pale. Yeah.
Tuje kwenye saa ya Diamond Platnumz ambayo na yenyewe ilitendi kwa nafasi yake. I think nayo yenyewe umeiona, labda kwa wewe ambaye pia unajua saa ile ni saa aina gani?
Ile ni Rolex.
Rolex.
Yeah.
OG fake.
Fake. Ile sio original. Iko tofauti kabisa. Ukiangalia ile Rolex ile pale, hiyo page ambayo umesema kwamba wamemposti, kaangalia kwenye ile page afu utaona utofauti mkubwa katika vile ambavyo wameitengeneza ile saa. Ina utofauti mkubwa sana na original. Ile sio original.
Ile Rolex alivaa Diamond Platnumz, kwa wewe ambavyo umeiangalia, inaweza ikawa kama ni fake, inaweza ikawa ni kiasi gani labda cha pesa?
Ile 250,000.
250,000.
Ndio.
Kwa hiyo still unaniambia kwamba saa ya Rolex ambayo alivaa Diamond Platnumz haiendani na hadhi yake kwa bei pesa hiyo ambayo umeitaja wewe.
Diamond ni mkubwa bro. Mkubwa sana. Kwa mimi nilitarajia sana avae saa zenye gharama kubwa sana. Kwa Afrika mtu ambaye anapiga vitu Davido. Wewe mfuatilie Davido, angalia vitu anavyovaa. Anaingia paka Atlanta pale. Icebox anachukua vitu pale vya gharama. Anachukua saa pale milioni 500. Bro, hivi saa milioni 500 utaikompea na saa ya 250,000 kweli? Ni vitu tofauti hivyo bro. Kwa hiyo kwa Afrika tunamweka Davido pale. Davido anakaa.
Okay. Kibongobongo, I think unaona jinsi ambavyo pia mastaa wetu wanajaribu kujishape, au sio, kuonyesha namna ambavyo wanatakiwa wawe nadhifu kwenye swala la saa. Tunaona wasanii kama kina Jux, wasanii kama kina Hemed PhD, mtu kama Modo, kama mtu Kalisa, hawa wakina Diamond Platnumz, wakina Harmonize, kwa jinsi ambavyo uvaaji wao wa saa, wewe mtaalamu wa hizi saa ambazo mara nyingi unaziangalia, vipi? Tuko sawa au bado watakiwa waongeze grade kwa ajili ya kuendelea kutengeneza brandi zao?
Au wasanii ambao wote wamewataja, hayuko ambaye anavaa saa za kiwango. Tanzania hizi saa ambazo sisi tunauza 250,000, 300,000, 500,000, milioni, tunasema ni original, lakini si original. Original saa zina grade. Kuna grade ya kwanza, ya pili na ya tatu. Na kila grade inakuwa na A, B, C. Tanzania hapa tunaleta grade ya tatu, A, B na C. Sijui unanisoma? Hizo saa hizo grade ambazo nakwambia ndio unazipata katika milioni 5, 300,000, 500,000, laki ngapi hizo. Sijui unanisoma? Ndio hiyo grade ya tatu. Pili A na kuendelea, A ya kwanza ni very expensive bro. Ukileta Tanzania hakuna mtu yani ukileta Tanzania hapa itakaa sana kwenye stock na haitouzika. Sasa ni bora ile saa ununue saa za elfu sitini sitini hata pisi 500 au pisi 1000 uzilete Tanzania ili uuze upate pesa kuliko ukaleta ile saa, kwa sababu hakuna, haiko, yani huwezi kupata soko la bei hiyo. Sawa. Ukizungumzia msanii kama nani, Jux. Jux ndio wanagonga humumu kwenye 250,000, 200,000.
60.
Ommy Dimpoz pia yuko kwenye 250,000. Kuna Ommy Dimpoz ana saa inaitwa AP, anavaa iko ya gold na stone juu. Ile sisi tunauza 250,000 zipo. Umeona Jux anapata kiflip juu juu ina stone stone, ile tunauza 300,000 ipo. Umeona? Kwa saa zile zipo. Sema inategemea yeye msanii anavaa yenye toleo gani, anavaa grade gani? Zipo zile saa. Sasa saa kama zile uwezo ukasema wewe unavaa saa original, saa 250,000, la saa 500,000 au milioni 1, uwezo ukasema ni saa original. Na huyo anavaa saa milioni 300 atasemaje? Kama wewe unavaa saa 500,000 unasema ni original. Huyo anavaa saa milioni 500, bilioni 1 atasemaje?
Sasa kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba ama unajua kibongobongo, unajua uchumi wetu ni hauko juu sana kive, na wasanii wetu kama unavyojua shows mara chache chache sana. Huoni mtu akichukua saa ya milioni 5 au milioni 10 atakuwa na saa moja, kwa sababu hawezi kukosti kununua saa more than two, alafu akanunua saa nyingi. Can you imagine?
Bora uwe na saa moja lakini mashine. Hata ukienda katika hizo nchi kwa mfano kama Diamond sasa hizi ana tunzo BET. Umeona?
Bado hajapata tuzo.
Ndio yupo, si ndio kwenye mashindano hayo. Kwa akienda hata kule akipata interview, wakimuona wasanii wa kule wakubwa au wasanii wenzake wakimuona kule amevaa mashine, lazima wamuogope. Wajue kumbe huyu naye hatari.
Wanastuka. Na kule watu vitu ambavyo wanavyoangalia sana ni saa. Haya macheni cheni haya sio sana, saa. Ndio maana watu wa kule wananunua sana saa kujivalu wao. Sio unaisoma wakina Swahili, wakina Migos hawa wanaingia pale Icebox pale wanachukua saa za gharama sana. Yote nini? Brand zao ziwe kubwa, zizidi kuwa kubwa. Sasa wewe unanunua saa 200,000 unasema saa original bro. Ah wewe bwana, tulia bana.
Okay, saa kuna aina ngapi za saa ambazo pia mara nyingi zinakuwepo hapo ofisini kwako?
Aina zote kama nilivyokuambia, tuna aina zote sasa. Brand zote sasa unazojua wewe zipo hapa. Sumarado, Hublot, Rolex, Casio, saa zote, Richard Mille, JJ Lukuta, zote zipo. Kwa wewe tu useme tunataka saa aina gani. Ya, lakini zote zipo.
Kamera yetu hii hapo. Najua wasanii mastaa wakubwa sana kibongobongo wanakuangalia, ushauri tu kama kwa ajili ya kuendelea kumaintain brand yao ili wasije wakaenda labda kwenye nchi zingine labda wakaonekana, ah bana, huyu jamaa ametoka Tanzania, mbona saa na nini na nini. By the way, wewe ni mtaalamu wa saa, ushauri na vitu kama hivyo.
Wapate watu ambao wana elimu na saa. Wapate watu ambao wanajua saa, afu washauri vitu vya kupiga. Sawa? Si wadharau na wala siwasemei kwa vibaya, lakini ukimpata mtu ambaye ana elimu na kitu fulani akakupa ushauri wake ni mzuri sana. Sawa? Pia unaweza kukusaidia katika brand yako. Na sio kwa wasanii tu. Mtu yoyote ambaye ana mapenzi na saa, anataka kuvaa saa, kabla ya kununua saa lazima apate watu washauri ambao wanaijua saa. Sawa? Wanajua saa, hata wakienda kununua saa inakuwa haiwapi shida. Kwa sababu kuna wengine wananunua saa Kariakoo wanapigwa bro. Wanaambiwa hii saa milioni 3, milioni ngapi, alafu kuja kuangalia saa yenyewe inauzwa labda 50,000, 60, laki. Kwa wale elimu pia hawajapata. Ndio wao ambao wanatukana sana mtandaoni. Hawajui saa, wanatukana sana mtandaoni. Kisa amenunua saa 200,000 tu anakuambia saa original.
Kwa mfano ambavyo naona saa yako hapa mkononi, kwa kuangalia labda kwa mtu ambaye anatamani labda kuvaa saa kama ya kwako hii ambayo umevaa hapo mkononi. Hii saa bei gani kwanza?
Hii ni milioni 8.
Milioni 8.
Ndio.
Yaani milioni 8, milioni 8 hii
Milioni 8 ya Kitanzania. Ndio hiyo inaitwa Hublot.
inaitwa Hotbot.
Hublot. Hublot machine Geneva.
Milioni 8 umevaa mkononi hapo.
Yeah. Zipo. Sasa milioni 8 bora unasema nimevaa mkononi. Watu wanavaa, tunavaa mpaka saa za milioni 20 mkononi.
Kiwanja unajua hiki?
So
Tena kiwanja mkoani huko unajenga vile vile.
maeka unachukua eka kabisa. Mkoani
Umeweka mkononi kabisa milioni 8 hapo.
ipo mkononi.
Yaani unaongeza milioni 2 na kwa milioni 10.
Yaani ninachokuambia ina maana unielewi bro ama vipi?
Naona kama siamini kabisa mzee kama
Hizi saa zipo. Hii milioni 8 mbona bei ndogo sana? Watu tunavaa mpaka saa za milioni 20 mkononi. Unapata gari gani hapo? Wewe mwenyewe utaangalia huko unapata gari gani?
mbona kama hii inafanana na ile ya HARMONIZE ile.
Hapana, hii ni Hublot. Yeah, HARMONIZE alivaa Richard Mille.
Kibongo bongo nani alishai kuvaa hii ambayo umemuona?
Hii Tanzania hayupo.
Uje kumuona hata mtu mmoja. Hata star.
Sijaona msanii yote ambaye amevaa Hublot. Sijaiona.
Na
Kama hii lakini sio common. Wasanii wanacheza kwenye Rolex, AP zile na Patek Philippe zenye stone stone zile kati ya umu basi. Umu agusi, huku akigusa anagusa zile nyingine zile.
milioni 8.
Milioni 8 yuko.
Jamani bwana. Yaani mpaka nimecheka unajua, ai bwana milioni 8 za kibongo.
Ndio.
Nione.
Tuangalie kabisa. Angalie saa hapo Google, angalie saa.
Mimi nikaigugo nione kweli kama ni kweli milioni 8.
Ka Google saa hii. Na utapata zaidi ya hiyo. Kwa sababu hizi zipo. Zipo grade ya kutosha na grade ya kwanza, ya pili, ya tatu zipo hizo.
Grade ya mwisho ni milioni ngapi? B au inafika B?
Na hii hapa sasa ndo hizo zinakuja, ukivaa ya chini unapata hizo 250,000, 300,000 ndo hizo. Sasa hii sio ya 300,000 wala 250,000. Hii nimevuka milioni 8.
Milioni 8.
Nimeitafuta grade ya pili ya pili hapa.
Bana, mtu ambaye pia anatamani kuja kuchukua saa labda kama hii hapa, Kariakoo anafikaje hapa?
Anaweza akafika hapa Kariakoo Msimbazi, Ice Brand tupo hapa, atakutana na wahudumu wetu, atahudumiwa kupata saa hii 60,000. Saa ziko za bei tofauti tofauti, anaweza akachukua hapa. Kwa Tanzania ni Ice Brand Tanzania ndo Pekee inayouza saa zenye quality nzuri na ambazo mtu anaweza akavaa, na pia anaweza akatoda saa ambazo anazitaka hizo za grade ya kwanza. Unaweza akatuoda akaleta mpunga, sisi tukamchukulia tukamletea saa. Yeah, tunafanya delivery Tanzania nzima na nje ya Tanzania.
Kwenye social networks, kwenye Instagram namaanisha na page pia.
Tuna page kule uandike tu ice_brand_Tanzania au ice_Tanga.
Inaitwaje?
Zote ni brand zetu hizo, kwa wanaweza kujipatia zile saa zenye quality nzuri. Ndio.
Sawa. E bana, kama unavyo umemsikia mshikaji hapa, amezungumza namna ambavyo pia mastaa wanatakiwa wajibrandi na watafute wataalamu kama hawa ambao pia wanaweza wakawa brandi kwa namna fulani ambavyo wao wanazijua saa kwa uzuri kabisa. Au sio? E bana, najua mastaa wetu mmepata elimu nzuri sana kwa mshikaji wetu. Unaweza ukafika hapa dukani ukachagua saa yako yenye quality. Mimi naitwa Roger, asante sana kwa wewe pia umefuatilia vizuri sana Carrymastory TV. Until next time, pamoja sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.